Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto sasa hivi yuko kule Homabay County, Luo Nyanza, ambako alianza ziara zake za maendeleo jana. Na sasa hivi watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, William Samoei Ruto anaendelea kufanya maendeleo kama ya affordable housing, anaendelea kuwa promise watu wa Luo Nyanza mambo ambayo atakuwa anawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hivi ndio wakati William Samoei Ruto anajaribu kudhihirisha ya kwamba broad-based government itafanya kazi, lakini bila matendo bado wananchi hawaoni umuhimu wa hii broad-based government. Mpaka kule manyumbani kwao Raila Amolo Odinga bado wanasubiri kufanyiwa maendeleo na huyu William Samoei Ruto. Na mambo sio marahisi watazamaji wangu kwa William Samoei Ruto, kwa sababu tangu alipofika jana kule maeneo ya Luo Nyanza katika hizi ziara zake za maendeleo na kisiasa, wakati anajaribu kuzungumza na wananchi, unapata kwamba wananchi wao wako kwenye shughuli zao. Akijaribu kuwaambia kazi bila break, unasikia wengine wanasema one term, kuna wengine wanasema two term. Kwa hivyo inakuwa ni mgawanyiko wa maoni ya wananchi kutoka kule Luo Nyanza kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na pia hii broad based government. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza William Samoei Ruto akiendelea na promises kule Luo Nyanza. Ameendelea kutenga mabilioni ya pesa, serikali yake imepanga wimbo ambao Wakenya wamekuja kuzoea mahali popote William Samoei Ruto amekuwa akifanya hizi ziara zake za maendeleo. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya usafiri ya wananchi, usafiri ya magari, usafiri ya mizigo ifanyike kwa taratibu na njia ya sawasawa na kwa njia yenye haihatarishi maisha ya wananchi. Tumekubaliana watu wa Homabay, na nitarudi hapa Disemba kwa sababu ile feri tunajenga, tumeweka pesa ya serikali 1.2 billion inajengwa hapa Kisumu, itakuwa tayari Disemba. Nitaleta hapa muendelee na usafiri na muendelee na uvuvi na muendelee na mambo ya kujenga uchumi wa hapa Homabay. Homabay hoye! Homabay hoye! Mbali na hiyo feri, pia Hassan Joho na wizara yetu na wakiungana na huyu mama wenu Mama Gladys Wanga, tumekubaliana tunaweka fish landing sites 9, 3 zikiwa hapa Homabay. Tunaweka fish landing site ya milioni 150 Nyandiwa, tunaweka ingine Wakula, tunaweka ingine Manuga, si ndio? Mainuga, si ndio? Hizo tatu tumeweka 450 million kujenga, na tunataka tusikamilishe by early next year, ili vijana wetu wavuvi wakienda kuleta samaki wapate kuna processing plant, wapate kuna cold room, wapate kuna soko ya kuhakikisha kwamba uvuvi inatuletea chakula, inatuzalishia ajira ya vijana na inatusaidia kuzalisha uchumi wa Homabay na uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homabay tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Si tulikubaliana tutengeneze serikali ya broad based, ile ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi na kuondoa chuki na kumaliza kisirani na hasira, tuunganishe Wakenya wote. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, tuendelee na kazi, tuzamishe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe kisirani, Kenya iungane iwe moja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Homabay. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio kazi mimi na baba tumekubaliana. Wale wangwana wengine wale watu wa ukabila, watu wa chuki, watu ya makasiriko, ati wanataka kutupeleka barabara ya siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatuna nafasi ya siasa ya ukabila na chuki, makasiriko na mfululizo. Sisi Tunataka kupanga maendeleo ya Kenya kwanza. Tujenge mabarabara kama hii ya kutoka Rangwe kwenda Oboke. Tuweke mambo ya maji, tuunganishe stima, tupange mambo ya kilimo, tupange uvuvi, tupange blue economy, tuzalishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Homabay, mnataka tuendelee na siasa ama tuendelee na maendeleo? Maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa? Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mkono. Tumekubaliana jameni? Na mnasema tuunganishe Kenya. So tunawaambia wale majamaa, nyinyi na ukabila yenu na kisirani yenu pamoja na ukabila wenu, sisi hatutawapa nafasi katika Kenya hii. Ati wanangojea mimi niende niwanunue na pesa. Mtu ya ukabila unamnunua kufanyia kazi gani? Mtu ya kisirani, mtu ya mambo ya ukabila na chuki atanunuliwa kwa bei gani? Ati wanatangaza ati wanataka kununuliwa. Hao watu hata hawana aibu. Kwani wananunuliwa kama mbuzi kwa soko? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Watangoja wa kuwanunua, watangojea wakingoja. Kwa sababu sisi tumepanga ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na mambo ya ubaguzi. Tunataka kuunganisha Kenya iwe moja. Hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Hakuna jamii yoyote ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Tumekubaliana tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, na sasa ni wakati wa kazi bila break. Ama mnasema jameni namna gani? Tunakubaliana kazi bila break. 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 Tumekubaliana barabara hiyo. Tupeleke Kenya mbele. Hebu nione wala anasema tumekubaliana barabara. Sasa tumekubaliana na hawa viongozi. Si hapa tuko na barabara ambaye kuna contractor sasa tumemrudisha. Tulikuwa na contractor mwingine mzembe. Huyo contractor tumempatia kazi nyingine aende achome makaa. Tuweke contractor mwenye anajua kufanya kazi ya kujenga barabara. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na kuna barabara zingine ziko hapa kidogo kidogo, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii, niko na baba area hii.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza William Samoei Ruto, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo amepanga kuwafanyia watu wa Luo Nyanza kule Homabay County, Kisumu, Siaya. Sasa hivi yuko kule Luo Nyanza mpaka siku ya Jumapili akiendelea na ziara zake za maendeleo na pia kuendelea kufanya siasa na Raila Amolo Odinga. Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.